Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, mapendo daima. Basi hii salamu ya mwisho hasa hiyo, huo mwitikio huo ndio sababu iliyotufanya tukutane hapa. Mungu aliupenda sana ulimwengu, aliwapenda wanadamu. Na Mungu ni upendo, kama tulivyoimba wimbo ule wa katikati wa shangilio. Mungu ni upendo. Yaani kinachoendesha ulimwengu ni upendo. Sasa siku ya leo kuna upendo wa aina yake tunauadhimisha, ni ule ule wa Mungu, lakini Mungu alitaka mtu mume awaache wazazi wake, aende kutane na mtu mke, na wawe kitu kimoja, na watakuwa si wawili tena, bali na aliyounganisha Mungu mwanadamu. Maana mwanadamu ndio anayetenganisha, lakini anapoingiliwa na shetani anatenganisha. Anayetenganisha ni shetani, lakini Roho Mtakatifu ndio anayeunganisha. Na mwanadamu yeyote, wanadamu tuliyempokea Roho Mtakatifu, sisi tunaunganisha. Kwa hiyo kilicho kati yako wewe Reginald August Msele na Sandia Victor Mushi, kilichotufanya tukutane hapa ni kwamba kuna siku mlianza kupendana, mlianza urafiki, urafiki tu wa kawaida, na hamkujua kumbe Mungu ana mpango na nyinyi. Mungu ana wito na wewe Reginald, na alikuwa ameshapanga Mungu. Sababu tunaloadhimisha hapa sio swala la kibinadamu, ni Mungu yuko hapa kati yetu, na yeye ndio anahitimisha na ndiye anayetekeleza huo upendo alioanza siku nyingi sana. Na huu ni wito, ni wito kama mtu anaitwa kuwa padri kama mimi mchungaji, lakini nyinyi mmeitwa kutengeneza familia. Reginald August Msele, siku ya kwanza ulimuona wapi huyu? Mlikutana wapi siku ya kwanza? Kumbuka. Ilikuwa kwenye disco au wapi? Ilikuwa kwenye ngoma za kijadi? Hapana. Ilikuwa wapi? Kumbuka siku ya kwanza. Ulipomwona mara ya kwanza, roho ilishtuka kidogo, eh? Moyo ulishtuka, uliguswa. Siku ya kwanza ile uliguswa kidogo, lakini hukujua. Na baadaye mkaanza historia, hamkujua, mkawa marafiki. Kuna kipindi mlipata changamoto, kweli si kweli? Na mkazishinda kwa upendo, ni kweli si kweli? Changamoto ni za kawaida katika mahusiano yetu. Changamoto lazima zipo, sisi ni binadamu. Changamoto zinakuwa ni nyingi, zinakuwepo, lakini kama upendo upo thabiti, changamoto zote mnazishinda kwa upendo, mnazishinda kwa upendo. Na huo upendo ndio hasa tunauadhimisha. Upendo ukipungua tu kidogo, yani ndio moyo wa ndoa ni upendo wenu kati yenu. Ukianza kupungua tu kidogo, tayari na ni rahisi shetani aingie pale. Manake upendo huo msiuachie. Upendo huyo ni Mungu yuko kati yenu, msimwachie kamwe huyo Mungu, msimwachie kamwe. Huyo ni Yesu, huyo ni Roho Mtakatifu, msimwachie kamwe. Papa Paulo wa Sita alisema wanandoa wanatengeneza kanisa dogo. Wanandoa, yani nyumbani pale ni kanisa. Kwa hiyo nyumba yenu iwe kanisa ambapo Roho Mtakatifu anakaa, ambapo hata mnatengeneza namna ya kumwabudu Mungu, ambapo Mungu akae pale. Mweke Mungu mbele, mweke sala mbele, mwe mnasali. Tena ulimwengu wa sasa umeharibika sana, watu hawasali, watu wanaangalia tu mambo ya dunia.
Watu ni watafutaji tu, wanatafuta masaa yote, wanafanya kazi sana kweli, wanatafuta, lakini hawamtafuti Mungu. Kumbe kila kitu kimetoka kwa Mungu na kinarudi kwa Mungu. Kwa nyumba yenu iwe kanisa dogo, iwe kanisa dogo, na msimruhusu shetani, maana shetani kazi yake ndio hiyo ya kuharibu kanisa na kuharibu familia. Ni shetani ndio anasambaratisha, Roho Mtakatifu anaunganisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza, huyo Mungu msimwachie, msiache kusali. Mkiacha kusali, mkiacha kumtumainia Mungu, mnaanza kusambaratika. Mjue dunia ya leo, bahati mbaya, watu baada ya kufunga ndoa, ndoa zinaweza zikawa zinapendeza kweli, zinaweza zikawa kwa kweli zinafurahisha, tulivyovaa vizuri na tunaimba vizuri na sherehe ni kubwa, lakini kuna kitu kibaya sana kinatokeaga siku hizi, nyakati hizi, watu wanaomba talaka. Watu wanaomba talaka. Hivi ninavyoongea kuna mjadala, kuna kesi mbalimbali. Watu wanaomba eti mke yule ambaye amefunga ndoa kanisani, yule ambaye ameahidi kwamba nitakupenda katika raha na shida, huyo huyo anakuja kwa padri anasema, huyu mke wangu ni ibilisi, huyu mume wangu hafai kabisa, hanifai, huyu ataniua, mume wangu anaenda kwenye ushirikina, mume wangu siwezi kukaa na yeye, atanidhuru. Yaani vitu vinatushangaza sana. Kwa siku hii ya leo tutawaombea sana hayo yasitokee, hilo lisitokee kwa Reginald au na Sandia, kusitokee hali zozote kishawishi cha kutengana, maana hicho ni kishawishi kikubwa. Sababu yoyote isiwatenganishe. Hakuna kitu chochote kinachoweza kututenganisha na upendo wa Kristo. Nasoma Warumi 8 aya 31. Iwe ni dhiki, iwe ni matatizo, hatutakiwi tutengane na ule upendo wa Kristo. Kitu chochote kisitutenganishe. Mara nyingi mambo ya mali, sijui nini, viwanja, sijui baada ya kuweka mali zenu pamoja, hao wanaotaka ku separate ni kwamba kila mmoja alifanya vitu vyake kwa siri, nyinyi msifanye kwa siri. Wekeni vitu vyenu pamoja, muwe na umoja, muwe na kauli moja. Ukisoma waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, anasema muhurumiane. Hata mmoja anaweza kukosea, mwingine anakosea, lakini muhurumiane kati yenu. Alafu muwekeane wazi, muwekane wazi kuhusu mali zenu. Lakini kitu kingine, upendo huo utawaletea watoto. Tutawaombea muwe na watoto wengi wengi, sio wachache. Muwe na watoto kuanzia 8 na kuendelea. Msiogope. Kuanzia 8. Naona kuna watu wamefurahi sana kuhusu swala la watoto. Msiogope. Ulaya wanaogopa kuwa na watoto kwa sababu watoto ni responsibility. Watoto ni kwamba akishazaa mtoto ni malipo. Kuna ada, kuna nini, kuna malipo mengi sana kumlea mtoto. Kwa hiyo wanaogopa kuwa na watoto. Kwa hiyo watoto wanaangaliwa kama aina fulani ya vitu. Hapana. Kwenu nyinyi msiogope. Papa Yohane Paulo wa Pili alisema muwe na watoto wengi, muwe na watoto wengi, wala msiwe na wasiwasi, na Mungu atawalinda. Kitu kingine, dunia hii imeharibika, utandawazi, mambo ya simu na nini. Nyinyi wenyewe msiwe watumwa wa utandawazi, msiwe watumwa wa simu. Maana unaweza ukawa muda wote uko kwenye simu, mwenzako anakusalimia humsalimii, au uko kazini kwenye kompyuta, au anakusalimia, anataka kukupa zawadi, Hata kama uko busy namna gani, angalia nini nyinyi. Reginald awe wa maana sana kwako kuliko kitu chochote, kuliko kitu chochote. Yeye ndio hazina yako. Sandia awe ndio hazina yako kubwa kuliko chochote. Vitu vyote unaweza vingine ukaviacha. Baada ya Mungu, mwangalie Reginald, mwangalie Sandia. Hebu mwangalie size, mwangalie. Huyo ndio Kiitaliano wanaita tesoro. Tesoro maana yake hazina yako ndio huyo. Sawa? Mio tesoro wanaitana, msiitane leo lakini mio tesoro, yani watu wanaitana kuonyesha kwamba mnapendana. Na watoto muwalee vizuri. Dunia imeharibika sana. Wanaweza wakapata katika dunia hii ina sauti nyingi sana. Wasifuate hizo sauti nyingine. Kwanza nyinyi mjue sauti ya muhimu ni Yesu wa Ekaristi ambaye tutamwadhimisha kesho, mwili na damu ya Yesu. Hiyo ndio sauti. Huyo ndiye Bwana wa mabwana. Sauti nyingine nyingi zitawaharibia, sio sauti za upendo wa kweli, sio sauti za Mungu, zisizo za Mungu. Semeni no. Mjue kuchagua kati ya mema na mabaya. Lakini watoto vile vile muwafundishe waweze kuchagua lipi ni jema, lipi si jema. Muwalee watoto vizuri. Leo hii hamna malezi mazuri, ni tatizo kweli. Malezi ni tatizo kweli kweli. Nyinyi muwe mfano, alafu muwe mfano kwa familia nyingine. Zaidi ya malezi, sisi sasa mara nyingi ndoa zinavunjika kwa sababu ndugu mara nyingi wanakuwa, wanaweza, baadhi ya ndugu, sisemi wote, wanaweza kuwa kikwazo. Kwa hiyo sisi tulio wote hapa tusiwakwaze hawa Reginald na Sandia, tuwasaidie, tuwaombee. Familia sasa wanayotengeneza ni yao, tusiwaingilie maamuzi yao, ni familia yao. Sisi tuwaombee, sisi tuwaweke katika maombi yetu, tuwasaidie kwa lolote lile. Halafu vile vile uaminifu katika ndoa yenu, tutasema nitakuwa mwaminifu. Kitu kinachoharibu. Kwa hiyo tutaombea muwe waaminifu. Kinachoharibu ndoa vile vile ni kutokuwa waaminifu. Reginald, uwe mwaminifu kabisa kwa Sandia na Sandia peke yake. Na Sandia uwe mwaminifu kwa Reginald na ni yeye peke yake katika raha na shida. Na hayo ndio tutakayo yatamka sasa hivi. Na nyinyi wasimamizi, Msele na mama watoto wako, msiwaache hawa, msiwaache mpaka ukamilifu wa dahari. Na sisi, hata mimi mwenyewe kuanzia leo nitawaombea sana. Nyinyi ni wanangu. Sisi mapadre watoto wetu ni nyinyi na ni wajukuu zetu, na tutawaombea katika kila Ekaristi. Wale niliowafungisha ndoa nitawaombea kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunawaita hapa, njoni katika adhimisho lenyewe. Tena ni adhimisho la amani, ni fupi wala halina shida. Karibuni. Ndugu wapenzi, Reginald August Msele na Sandia Victor Mushi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, Ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, Reginald na Thandia mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Reginald August Msele nakupokea wewe Thandia Victor Mushi uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende, nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Thandia Victor Mushi nakupokea wewe Reginald August Msele uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe. Kwa wema wake apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Tunabariki pete sasa. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Thandia Victor Mushi, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Reginald August Msele, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Safi kabisa. Sasa sio mtu na mchumba wake, ni mtu na mke wake. Lete wimbo mzuri, mpiga kinanda amepotea. Tusimame tuwashangilie. Pigeni vigelegele. Mkisema mwapendana, mtaheshimiana, Mnaweza kugeuka, endeleeni hivyo hivyo, geukeni. Sema mwapendana, mtaheshimiana, mtaelewana, mtasaidiana. Mkisema mwapendana, ngoja asimame. Mkisema mwapendana, mtaheshimiana, mtahudhuriana, mtasaidiana. Tushangilie tena zaidi. Sawa. Sasa tunawaombea hawa ili Roho Mtakatifu, ili Mungu awe nao milele mpaka ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa, Reginald na Thandia, mbele ya macho yetu. Pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Tena pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Hawa ndugu Reginald na Thandia wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Nyumba yao iwe kanisa.
Yao iwe msingi kwa taifa. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Uwapokee mbinguni marehemu ndugu zao katika ufalme wa watakatifu mbinguni. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. E Mungu Baba Mwenyezi, wasaidie hawa watu wa ndoa Reginald Augustine Msele na Thandia Victor Mushi. Watumie daima neema za sakramenti hii, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa hivi ni wakati wa kutoa sadaka. Karibuni kwa sadaka. Hapo ndipo Mungu yupo, palipo na upendo na amani, hapo ndipo Mungu yupo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa na kile ulichoanzisha kwa wema wako ukitunze kwa majaliwa yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano ya ndoa kuwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu ukuongezee watoto wengi. E Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongeze kanisa. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, utukufu, utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema zake watumishi wake hawa Reginald August Msele na Thandia Victor Mushi, waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliowaunganisha kwa agano takatifu, na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa moyo mmoja Katika mapendo. E Mungu, uliumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha kuwa uliopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu, uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu, uliyeagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutiliwa mbali. Watazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti yako huyu Thandia, daima awafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima. Ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako Reginald na Thandia wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema. Injili watie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote. Wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kuufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi hiyo ni baraka ya pekee. Na sasa hivi tutakiane amani ya Kristo, na nyinyi mtakiane amani ya pekee kabisa.
Wakatoliki waliojiandaa.
Tuombe. Ee Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize kwa fadhili zako ulichoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa uliounganisha katika muungano mtakatifu, Reginald Augustine Msele na Thandia Victor Mushi, nao uliowathibitisha hao kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, wajalie wawe moyo mmoja katika mapendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Mpate baraka ya watoto, faraja ya marafiki na amani ya kweli na wote. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele ya Mungu. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Kabla ya wimbo wa mwisho, sasa hivi kitakachofuatia watakuja hapa kusaini na kupata kopi. Lakini kwanza tumshangilie Mungu sana. Tumshangilie tena Mungu. Tuwashangilie wanandoa. Tuishangilie hii kwaya kutoka mbinguni. Tuwashangilie walimu katekista. Tuwashangilie wazazi. Tuwashangilie wasimamizi.
Mliahidi mbele ya Mungu kuishi pamoja katika shida, katika raha. Msikubali yule mwovu awatenganishe, mshikamane mfike mwisho. Hebu tazama huyo mwenzako alivyo mzuri, umthamini, utampenda. Ukitembea barabarani usitoe macho, hakuna tena zaidi yake.
Tunzeni kiapo chenu.
Wafundisheni watoto wenu wamjue Mungu, Mungu mmoja, muumba vyote. Mkifaulu zawadi yenu ni kubwa mbinguni, mtafurahi milele yote. Tunzeni kiapo chenu. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Ona mnavyopendeza,
Ona mnavyometameta,
ona mnavyopendeza,
ona mnavyometameta.
Ishi kwa upendo, tabu na raha ni sawa. Ona mnavyopendeza,
Ona mnavyometameta,
ona mnavyopendeza,
ona mnavyometameta. Wapenzi wana harusi, mwende mkaishi salama. Wapenzi wana harusi, mwende mkaishi salama.
Mpendane siku zote katika maisha yenu. Msiruhusu shetani kuvuruga ndoa yenu. Ona mnavyopendeza,
Ona mnavyometameta, ona mnavyometameta. Wapenzi wana harusi, mwende mkaishi salama.